Mpendwa mtazamaji, ninamshukuru Mungu kwa sababu ya baraka zake na uwezo wake mkubwa ambao leo ninakaa na familia ya watu wa nne. Ni neema ya Mungu ya ajabu. Ninapenda nikuletee shuhuda hii ambayo Mungu amefanya katikati yetu, na ni ishara yake, ni miujiza yake mikubwa ambayo moyo wangu ninajisikia furaha ya ajabu. Ninawakaribisha sana, karibu sana. Karibu mama, sababu mara ya mwisho tulikuwa na mama hapa anatoa ushuhuda pamoja na mtoto wake wakati huyu akiwa tumboni, lakini ona furaha ya ajabu ambayo Mungu ametuunganisha nayo leo. Mama, karibu sana.
Nilikuwa Morogoro, baadaye nikaletwa huku, wakanipeleka Kashumbili. Nilikaa huko kama miezi 3, nilivyokaa miezi 3 sikupata nafuu. Baadaye nikaja huku kwa mtumishi. Nilikuja mara ya kwanza, wakati akiwa anaomba akasema kuna binti anasanda tumboni.
Ndio. Tena sio nguo ya kawaida na sanda. Sanda iko humu ndani. Si mliweka sanda? Eh?
Ego ego ya nkuru.
Ya nyine nkuru. Kwa amebeba sanda ya bibi yake ndo ameweka humu ndani.
Nilikuja huku mara mbili, lakini siku ya Jumamosi nilivyotoka hapa Jumapili nikawa naumwa sana. Baadaye usiku niliumwa, kesho yake asubuhi ndo nikajikuta natoa hizo sanda kwa kupitia kinyesi. Zilikuwa sanda mbili zimefungwa na kitambaa cheusi.
Aha.
Mpaka sasa namshukuru Mungu.
Na
Vizuri, nimeshaolewa, nilipata mume.
ulipata na mume? Aha.
Sasa hivi nina kipindi cha miezi 7
Miezi 7 sasa tangu umeolewa.
tangu nimeolewa.
Aha. Jamani, tunaotesha mimba ya miezi 7.
7.
Hiyo hapo. 7. 7 njoo. 7 njoo. Haya mtoto geuka. Geuka mtoto. Huyo. Geuka mtoto. Geuka mtoto. Geuka. Cheza. Mimba ya miezi 7.
Baadaye nikapona kabisa kwa jina la Yesu. Nilipopona nikapata mchumba ambaye ndio hapa ni mume wangu. Baadaye Mungu akatubariki, tumempata na mtoto wa kiume, ndio naye muona hapa amekaa. Namshukuru sana Mungu maana amenitendea maajabu.
Maajabu makubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa hayo aliyotutendea. Pia Mungu ambariki mtumishi Fredy.
Amina. Kwa hiyo zumuni sasa la leo.
Zumuni la leo ni kwamba namshukuru Mungu aliyenisaidia kama binti yangu alivyotangulia kusema.
Ndio.
Tena yule aliyeniambia akaniambia sijui kama huyo mtoto atakaa huko mwezi mmoja. Si mnasema pale amekaa miezi 2, lakini huko sijui kama atakaa nani mwezi mmoja. Huu ndio kwa kweli ni kwamba kiwastani tunajua anayeumba mtu ni binadamu.
Ndio.
Lakini tukirudi nyuma, mi naona mtoto huyu asingekuwa wewe kwa uwezo wako na wewe unaopewa na Mwenyezi Mungu, nisingempata mtoto huyu.
Ndio.
Kwa hiyo kilichotuleta makusudi ni kwamba huyu mtoto ni kama ametoka mikononi mwako kwa uwezo wa Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo tumekuja kukushukuru kwa yote uliotutendea, kwa maombi uliotupigia mpaka tukaweza kukitoa kiumbe badala ya kitambaa.
Ndio. Ndio. Wow. Pendwa mtazamaji, ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya haya ambayo umeyasikia kwa watu wa Mungu. Sifanyi mimi kama mimi, ila ni Mungu anayeniwezesha nikafanya, na wako wengi na wengine hawajaja kushukuru, lakini Mungu ametenda. Ni mimi mwenyewe. Wow, hii jamani. Sasa wewe tukikukalisha si ndo vizuri? Sina nyonyo lakini. Basi tuombe, tumwambie Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakuinua, ninalitukuza jina lako kwa ajili ya mtoto Ivan.
Ninakushukuru kwa sababu ya matendo yako makubwa na namna ambavyo Bwana umetukirimia neema ya ajabu. Tazama leo ninambeba mtoto wa Angel pamoja na Beatus ambao Mungu wa majeshi umewapa mtoto huyu. Asante kwa sababu amekuja na bibi yake mahali hapa. E Mungu, tunakuinua. Ni wewe peke yake tunayestahili kukutukuza na kukuinua na kukurudishia sifa na shukrani. Baba, tazama mtoto huyu ninamweka mikononi mwako, nikitangaza baraka na afya njema, akaimarike, ukampe ufahamu mkubwa na akili nyingi za kutosha kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza wigo wa moto ukakuzunguke na kukuzingira pande zote uingiapo na kutoka. Yeyote ajaye kwa ubaya juu yako na asifanikiwe. Ninakuweka mikononi mwa Bwana, nikiendelea kufungua ndugu zako wengine wote, maana wewe ni lango. Ninaiombea ndoa hii amani, furaha na kibali. Mkono wako Bwana usiwapungukie. Ulitupa uwezo wa kuondoa haya yaliyotoka, sanda zikatoka, akapata mchumba, akaolewa, ukampa mimba na sasa ni mtoto tayari anaitwa Ivan. Mungu wa majeshi, nasema asante, neema yako ikawe pamoja juu yao. Baba, tazama wameleta zawadi, shukurani kwa ajili ya kuja kushukuru hiki kilichofanyika. Ninakuinua Mungu, ni zaidi ya miaka ambayo mambo mengi makubwa umetenda. Jina lako liendelee kuwa kibali na sifa ikaendelee kukujia Mungu, kwa ajili ya watu wengine ambao wanahitaji kukuona Mungu akakuone kwa viwango vikubwa. Ni katika jina la Yesu Kristo, kaendelee kuwapa afya, ukafungue uchumi wao, ukafungue milango yao, na maradhi yasitajwe kwenye maisha yao tena. Neema yako ikawafunue kwa viwango vikubwa na vya ajabu kwa jina la Yesu. Amina.